Mwanafunzi aelezwe maisha kabisa ya wazazi wake kwamba hii nyumba ya nyasi na tope na ng'ombe mlizonazo nyumbani ni mali halali na ni sahihi na ni nyumba sawasawa kabisa na nyumba zingine, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa sababu hata kama tutabisha nyumba za nyasi tukasema hazifai au nyumba za tope, hizo nyumba za watalii kule National Park si za nyasi? So wanalipa milioni 1 kwa mwezi, kwa siku. Ni unamwambiaje mtoto wangu kwamba ni haramu hizo nyumba na unataka si tuuze ng'ombe tukajenge nyumba? Inawezekana kweli mimi niuze ng'ombe nikajenge nyumba? Usingizi unaletwa na nyumba, Mheshimiwa Mwenyekiti, inawezekana kweli? Mimi usingizi wangu na maisha yangu yanapatikana kwa ajili ya ng'ombe, sio kwa ajili ya nyumba. Kwa hiyo najaribu tu kulipima na kuliona kwamba inawezekana tunazunguka kote, tatizo kubwa liko hapa. Huyu anayeandika vitabu lazima awe mtu ambaye anayajua maisha ya Watanzania, ili mimi mtu wa Kahama ninaposoma kile kitabu na nikiwa mdogo na yaheshimu maisha ya nyumbani, kwamba haya maisha hata nikishindwa kumbe naweza kuishi, kuliko sasa hivi inavyoonyesha. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimekwenda kwenye maonyesho ya Mheshimiwa Waziri ya watoto wenye vipaji. Kilichonishangaza, na Mheshimiwa Waziri bahati nzuri alikuwepo, kila unapokwenda lile banda la watoto wenye vipaji unakuta ametengeneza redio hajakamilisha, katengeneza mita ya maji anahitaji msaada, haijafanya kazi. Sasa Mheshimiwa Waziri, ina maana kipaji cha binadamu, kwa nini kusiwe na kipaji cha kulima, kipaji cha kukamua maziwa? Wenyewe hawaruhusiwi. Kipaji cha kuchunga hakiruhusiwi. Kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, kwenye kipaji cha kulima, kama mtu ana kipaji cha kulima akalima eka moja kwa siku moja, si ni 100,000? Sio kipaji. 100,000 maana yake kwa mwezi si milioni 3. Je, ni sahihi kuwafundisha judo, sarakasi, mabaunsa? Mwisho wa yote watakuwa nani sasa? Maanake tunaongea hapa kwamba je, tunatarajia kuwa wazungu? Yaani inawezekana Tanzania nzima watu milioni 70 tutakuja kuwa wazungu na tuishi kabisa kweli, yani tuondokane kabisa, iwezekane kweli? Ingawaje pamoja na yote nimefuatana na waheshimiwa maprofesa kwenye michango, lakini sioni kwa nini hatutaki kabisa yale maisha original. Haya, hatuwezi kuwa na elimu ya Kiafrika na yenyewe kafundishwa darasani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna somo la kutafuta pesa na kutunza pesa. Kwa nini kwenye mitaala ya elimu halimo? Mheshimiwa Waziri, wote hapa mnaeleza kwamba nataka mwanangu asome akawe daktari akawe nani ili afanye nini? Sapokee mshahara. Sasa kwa nini tunakataa somo la kutafuta pesa lifundishwe kutoka darasa la kwanza? Mheshimiwa Waziri, litakuwa kosa gani na madhara yake yatakuwa nini? Yaani madhara ya kutafuta pesa na kutunza pesa, madhara yake yatakuwa nini? Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba sana wenzetu wa mitaala lazima wakubaliane kwamba swala la pesa liongelewe wazi, kwa sababu ndio swala la mwisho kote huko kusoma, kufanya nini, mwisho wote tunaenda kuangukia kwenye hela. Sasa kama hatutaki hela tufanyeje? Profesa Muhongo ameongea vizuri sana, lakini je, tutafanya nini bila hela? Huyu mtu ana ng'ombe 10, anaweza akasoma mpaka Ujerumani, anaweza. Anafanyaje sasa? Hebu tuambieni. Je, wote wataondoka kweli? Watanzania wote wataondoka huko vijijini? Haiwezekani, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa najaribu tu kumweleza Mheshimiwa Waziri afikirie kwa mapana sana. Leo hapa biashara inayoongoza, na bahati nzuri yeye ni mwenyeji wa Moshi, biashara inayoongoza Tanzania nzima ya kwanza ni ya maduka. Je, tunao mtaala wa maduka kwenye vyuo vyetu na kwenye VETA? Mnataka tuwe na mabilionea. Haya, bilionea anatokea wapi? Haya maduka yote yaliyoko hapa Dodoma, maduka yote mliolipia ni wafanyakazi wa serikali, mmelipia milioni kodi, si mmeyaweka nguo nguo hapo, si mmelipia milioni, mnataka nini? Si biashara maduka. Sasa biashara maduka mnakataaje isiende kwenye mitaala ya shule? Kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wote huanzia kwenye magenge wakaenda kwenye maduka, kwenye maduka ndio wakaenda kwenye viwanda. Akisha kuwa anakiuza kitu ndio anajua kumbe hiki ninachokiuza naweza kukitengeneza, kinatengenezwaje, ndio anaanza kufikiria. Sasa huku kwingine tunazungukaje kwenye sehemu ambazo ni za msingi?